Nafikiri nitakaa aje?
Umechoka na kitu, kama umechoka na kitu si unasema?
By the ungemwambia.
Ni nini? Mwanaume anafaa mwanaume hufunzwa.
Mtu ukichoka na kitu unasema, si kushinda hapo unajiforce hapo hivyo na kumbe unaniplay na mzae babangu. Eh?
Hey.
Na mzae babangu seriously.
Si unasema tu mara moja.
Mwanaume anafaa, if babako anajua kunihandle, nafaa kukufunza vile unafaa kunihandle mimi.
Sisi tunakunia.
Nienda wapi?
Twenu dema mtamtandika.
Ni wezi nigonga.
Mtamtandika.
Nigonga.
Ah, bro.
Tamtandika huyu.
Ah, bro.
Vitu gani hizi?
Ah.
Hizi story kwanza mimi usiniite kwanza kwa hizi story.
Mike, nitaisha jina niko na okay, hadi unajua niko na ball. Nitalea mtoi kama huko eh?
Ball. Ball ndo kusema nini?
Ati ball ndo kusema nini? Una expect nitalea huyu mtoi kama uko na ni wako?
Unasikia?
Ball ni huyu. Hello guys, ni Raf na tuko ndani ya The Raf Show. So kando yangu hapa niko na couple lingine hapa kama mnaweza wakumbuka ile siku yenye nilikuwa attacked. Eh? So niko na hao macouple hapa. Na madam hapa ndo aliamua tu kuniita. Okay, alinicall, mimi nikamuita tu hapa kwangu na vile nilimuita nikaita pia mpenzi wake mwenye tulisanitize ile siku. So tuliwasanitize tukapata kama dem alikuwa na kaissue na mzee. Ya kuna vile alikuwa na chat na mzee, sasa sijui kama kuna something walishafanya na mzee sijui. Lakini sasa leo
Wewe unasema ati ana issue. Si useme tu vitu black and white.
so kuna
Udem ako na affair na mzae wangu. Sema tu hivyo.
okay, ako na affair na mzee wa huyu jamaa. So leo ameniita but sijui anataka kuambia jamaa wake nini. So huyu alikuwa anaitwa Mike.
Hiyo ndio kwa swali, nataka kuniambia nini?
Hiyo ndio swali.
Eh.
Sasa ndio mimi pia hapa niko hapa kusikiza pia chenye anataka kusema. Unaona? Fei, mambo.
Poa sana.
Uko fresh eh?
Niko sawa.
So last time tuliachana, mambo imeendaje? Mme solve issue ama bado ni kugumu?
Bado hatujasolve, no maana nimekuita. Ni apologize. I just want to apologize.
Mike, unasikia hizi mambo? Okay, Mike, oh, kabla huja apologize, Mike, najua ulienda maybe ulikasirika na mzae. Sijui kama ulienda ukaface mzae ukamuongelesha, ukamuuliza vipi, mbona unaingilia kwa ndoa yangu?
Wewe unasema kumuongelesha.
Ama
Wewe unajua udem, juu hizo affair zake na mzae amefanya tumekosana na mzae.
Umekosana na mzae?
Eh, si saizi hata siwezi tuwezi onana. Eh? Just imagine nimeenda kumuuliza mzae, nimepata text zako kwa simu ya your daughter in law. In fact kwanza nilimwambia your daughter in law. Wewe unadhani kwani mzae alinipatia hata second moja hivi ati aniambie, anieleze nini na nini na nini? Ati anajifanya na jam na mimi najua ni kufake tu alikuwa na fake. Imagine from that time up to today hatupatani na mzae. Hata kuongea tuongei, mi hata huko home siendi. And all because huyu dem. Huh? Mi hata sijui tunakaa hapa tunafanya nini seriously.
Okay.
Like hakuna vile dem, eh? Dem wako anaweza jiinvolve na mzee wako mazee na
Hiyo si fresh chenye alifanya nayo si poa. Sijui Fei uliona hiyo.
Si poa but tu binadamu hukosea na makosa si makosa unless ikirudiwa. So ndo maana mimi nataka tu kuapologize sababu napenda tu Mike. As tumetoana mbali, tumefanya vitu mingi pamoja. So nikaona ni vizuri tu ni apologize, maybe kaa atakubali kunipea chance ingine.
Wakati ulikuwa unacheza na mzee wake kwani huko naona unakosea?
Nilikuwa nakosea but sahii ndo nimeona wacha tu ni apologize.
Kwani ni nini ilikudrive kwa mzee wake?
But tu alikuwa na weakness zake. Pia Mike alikuwa tu na issues zake, but okay, nilikuwa nataka kuapologize alafu nione if pia anaweza fix hizo issues zake.
Issue gani mzee? Uko na issue gani kwani wewe?
Hiyo sasa ndio swali. Ama juu ni maybe mi bado na struggle na work hard na mzae ashaji establish ako na do. Eh? Hiyo maybe ndio issue tu ama kuna issue ingine.
Unajua wasichana siku hizi wanataka penye ishatengenezwa.
Wanataka vitu is ready made. Wataki ku go through the process, wataki ku trust the process. Yeye anataka apate vitu ziko ready made, the shortcuts to life and everything. Hiyo ni ufala.
Yeah.
Hiyo ni ufala. Mtu akae akue patient, a struggle, a go through the process. Ndio hata akipata kitu ajue nime go through 1 2 3 4 ndo nika achieve easy goals. But hizo shortcuts, trust me mazee, hata haziwezi end poa. Haziwezi end poa. Just juu una imagine dem anajiinvolve na mzae wako.
Si wanaume ni wengi, sasa mzae naye. Hiyo ni kukosa heshima. Hiyo nayo ulimkosea jamaa wako, hiyo nayo siwezi kuficha, ulikosea jamaa wako heshima. How comes tuseme mimi kwa demu wangu ameenda kwa mzae wangu, itakuwa aje? Ama bro, Au kusense kitu ukipeleka huyu msichana wako kule kwenu?
Mi sikusense kitu juu of course hizo ni vitu haziwezi come kwa mind yako on the first go, like umeenda kuintroduce them, like it is out of any imaginations za mtu. Unaweza imagine maybe hawatampenda, maybe hata wafurahia kuona wasee, but huwezi imagine ati ataenda home, eh? Alafu akuwe in affair na mzae wako. Eri hata bro huwezi imagine about your brother kuinvolve na yeye. So mzae is not even part of the question. So hiyo mimi ni kitu siku imagine kabisa. Though udem along the process nimekuja nikaanza kunotice like vitu weird weird. Eh? Vitu tu weird weird. Number one, kuna day nilienda job. Nilienda job, but again job zetu sometimes zinakuanga ni contract, ukienda maybe watu wanachukuliwa, wengine wanabaki or something. That was the first day nikaenda job, kurudi nikampata ametoka home.
Kwenu?
Kwetu. Kwetu. Kwa mzae kabisa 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 kabisa. But so unajua hizo vitu haziko kwa akili. Nika assume maybe tu amekaa akaniambia, oh, nilikuwa nimekuja kutafuta nini nani, kunitafuta na akona simu yangu. Akona namba yangu. Nikasema, not really, nikasema si ni mtu wa family saizi, as much as nichamu introduce his family.
So yeah, hapo na huwezi fikiria kitu mbaya.
Nika assume. Second time tena ndio hiyo, eh? Tena again nikakuja nikampata ako home. Ati hapana, ndio tule, wacha nikuje nipike nipike nipike. Na hizo unajua zilikuwa coincidence, si days zenye nilikuwa narudi home jioni after job. No, nilikuwa maybe tumeenda job imeisha mapema. The first time ni hiyo day hatukuenda job, nilienda but hakukuwa na stuff za job. Nikarudi. The second time nilienda job ikaisha mapema cause ilikuwa ni contract ya kumaliza yenye tulikuwa tumefanya jana. Kaisha midday. Nikarudi nampata tena home. So hizo questions zimekuwa zina try kukam but na ignore juu ya love, juu na mtrust.
Yeah.
Eh? Man, hiyo time sasa umekuja kutusanitize, ndio mimi sijui. I think ni God alikuwa anataka tu maybe nijue ukweli or something, or maybe ni intentional, maybe alikuwa anataka pia kujua ndio anipusha away, I don't know. Juu I don't know how will come to your time yote amehide hiyo story zote, but nikakuja kuzinotice. But trust me, kama kitu inafaa tu kujulikana itajulikana.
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 Hakuna kitu inaweza fichwa hapa hivi.
Juu una imagine hii kitu ingeendelea for how long? For how long?
Ungekuja tu jue tu baadaye. Ungekuja tu
Zae mtoto nikijua ni wangu, kumbe si wangu. Una struggle na kulea mtu, unaona mtu hata grow poa na kwa mjinga na kuripelia, unajilaumu ati sijalea mtoto vizuri, kumbe it's not your blood.
Si blood yako.
Unajiblame for your life for no reason. Huyo mtu yuna mess.
Kweli.
Juu unampatia majina si za kwao, unampatia like si tuna believing in such stuff. Eh? Na kumbe ni mzae wako.
Kweli.
Wewe ndio unashinda ukimlea, ukimbembeleza, ukimpea affection ya mtoto wako, kumbe ni brother yako.
Hiyo ni mbaya. Sasa okay, Faith, sasa hebu ongea na Mike, maybe kuna cha kumwambia aweze kurudisha ukali wake chini.
Mike, okay, as long as mimi ndo niko na makosa, kuna issues tumekuwa tukifight, like sijui kama Mike ako hivyo ama ni nini, like Mike, unaona ile full attention unaweza pea demu wako ama bibi yako is not there. Yeah, Mike anajua like akikupea pesa na amekulipia rent, like amekufanyia shopping, that's enough. Ile attention ya like unafaa kupea demu yako, Mike ananga. So hiyo iliniudhi sababu tulidiscuss sana hiyo stuff na hizo nini, but hakusikia. But so mimi hata kama nilimkosea, so wacha tu to fix hii relationship na to fix hizo two weaknesses zenye zilikuwanga katikati yetu. So sijui if anaweza nipea chance. Hiyo tu ndo kitu ningemwambia.
Ati chance. Man, mi hata sijui hata tunaongelea nini. Juu sioni kama like hii ni kitu workable. This is just a done deal. Sijui tunaongelea nini kabisa. Acha niko sure.
Bro, hii ndo heartbreak yenye unapokea kwanza kwa huyu dem, ama umepokea ma heartbreaks kabla ukuje kwa huyu manzi? Kama ni heartbreak ya kwanza tunaweza elewa. Kama ni yenye kuna wenye washa heartbreak apart from huyu.
That's the worst thing about it. You know the worst thing about it. Juu ni dem ulitrust, ukathink huyu ndio the real epitome, ndio real definition ya a wife material. Juu this is not the first time actually, according to me. Sometimes huwanga nakaa hivi, nimekuwa nikiwaza nikiona it's so unfair. Like life is just unfair.
She's not the first one. Na huyu ndo nilikuwa nimeamua kumtrust. Juu all that while mi nilikuwa nimelose kabisa trust na mambo na love na nini na hizi relation, because ni fake tu. Zote zinakuwaga na mission na purpose tu, like ni mtu tu ana intend kugain.
Unamaanisha umekuwa kwa relationship na wewe ndo unakosewa tu na au wasichana.
Ever, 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 ever. Juu kuna dem, my first girlfriend. The funny thing, she was a Muslim. So that naturally ilikataliwa na society na families na everything.
Okay.
Imagine ulisha love. That is the first one. The second one, it was funny, ni dem nilikuwa nimesha give up, nimeamua tu let me just leave. Nikipata dem we go out, we move, hizi vitu za short term tu. Yeah, when I feel the urge, I have someone, friends with benefits. Life goes on. Haina difference actually. Hivyo ndo nakam kunotice. But ile element ya society inataka ukuwe na wife, family inataka sijui ukuwe na mtu wako nini nini. Una try ku live to the expectations yetu unajimess. Nikaamua ku love again. Nikapata mdem. Udem tukakaa naye for a year. Ati chali, then when chali yake saa alirudi ati alikuwa ameenda majuu. Imagine dem alitaka kuniacha.
Yaani, oh, nakuelewa.
Nika give up kabisa, nikasema mimi mazee stories za love sitaki.
Sasa juu chali yake amerudi, sasa demu anataka kuacha.
Ananiwacha. Akwech, alikuwa anaitwa Akech. Dem aliniacha. Then nikakaa nikasema totally me I don't want to give anything about love nini nini. But along the process hizi ma motivational speaks watu wanaongea ongea ongea nini. Nikasema no, let me look now for the places zile watu wanasemanga ati ndio unapatanga watu wa trustful, worthy, watu wa real, watu wa true church. Juu dem honestly tumekuwa tukiattend church naye. So nikamtrust, nikasema yeah, nikasema this is the place.
Huyu.
Wacha tumepatana na huyu dem. I think ni wa church. So walikuwa wametravel out ndio wakarudi after amegrow amesoma, I don't know where walikuwa wanaishingi. Alikuwa amepotea for some time. Nikasema hey, this is a church girl, namjua, ni mtu trustworthy. Wacha ni and again si watu wameishi tao sana ati because of this and this and this and this and this. So nikasema ha, this is the lady. Mazi, look at the outcomes. Alafu niambie stories za ati love. Man, mi na fail kabisa kuunderstand hizi illusions za love, what it is. Jude anataka nini? Eh? How two bedroom?
Then unafaa ku take a break kwa relationship. Kama zote haziwork, I don't think kama hata kurudiana na Fei itawork bado.
Me by the way, I'm not even for anything like kurudiana na udem.
Okay, mimi siwezi kukwambia mrudiane ama msirudiane, but sasa nyinyi ndio mtaamua hapa muelewane. Unaona Fei? Mimi nimewachia nafasi, sasa mtaamua muelewane. Things ziki work out ni sawa, mnaweza enda tu hiyo ikiwa sawa.
Okay, ni sawa, mi like tumefanya vitu mingi sana pamoja. Okay, like mimi sijai kuwa in affair. He's my first boyfriend after nimetoka nikaenda shule.
So huyu ni first boyfriend wako?
Nikamaliza campus. Yeah. But so okay, mi nilineed like tukiwa kampo hiyo attention, like vile mademu wengine wanapendwa, like okay, Mike si mbaya, but weakness ni attention, like he doesn't give it all. Unaona? So I think hiyo ndo the main weakness ilifanya mimi like nikamcheat na babake, because like yeye after all money is everything kwake. Afu pia hiyo pesa ni yake, like yeye unaona kama mimi ni demu wake, vitu mingi hawezi nifanyia. As tu vile nimekwambia kitu ya kwanza na ile day nilikwambia akishalipa rent na shopping ya hao, that's it. Ni hivyo. Hata ukimwambia Mike nataka pesa kufanya kitu fulani na fulani, yeye hawezi. Mike ati unaenda wapi? Si huu tunaweza shinda kwa nyumba. Yeye like ako engaged tu kwa vitu zake, is not there for you kabisa.
Sila
Sasa wewe unataka nishinde hapo. Na I'm sure the same same reason yenye unaniacha mimi, eh? Juu ya huyo mzae ni juu amejiestablish ako na do. Hakuna reason nyingine.
Sister ni ado. Mike, tumeanza from the scratch, kumbuka.
Hakuna. Scratch gani?
Guy, nilikupata ukishiko hiyo two bedroom. Like hiyo two bedroom before unilipia, si ilikuwa single room ya mabati.
Na sasa acha ni ilikuwa single room, but the question is why now? Why now?
Why now? Money is not everything.
Ni juu una patience.
Si patient. Money is not everything. Like kwako pesa ni kila kitu. Like wewe like haja yako ni pesa, haja yako ni pesa. Yani like au kwa hapo wewe tu ni wewe ni kaa tu ni toa umeweka tu kwa nyumba.
Historia yako ya adabu.
The question is, hata kama kweli tu we ni mtu una understand society, why uende kwa mzee? Especially my father.
Okay, ni sana nilikukosea, but tunaweza put hizo nini aside and start it afresh.
So how do you think nitaishi na hiyo story in my life, in my house, tuzae watoto, tuwalee, eh? Tukienda home maybe for family gatherings, tutakaaje meza moja na hiyo mzae? Na najua kweli maybe mmelala na yeye I don't know how many times, and it will not end like today. Mnataka tuende court gani ndio tuweze kusolve hiyo ngori? And then how will we live?
Mike, umekuwa ukinikosea, una apologize na ninakusikiza. So at least once pia unafaa kunisikiza.
Hapana, kuna makosa za kusamehewa, kuna makosa za kusamehewa mazee, kuna makosa za kusamehewa. Mtu ameenda rave tu, ameenda kulewa na mabeshte mademu wenzake, ni makosa za kusamehewa. But mtu hata heri hata tusemee mtu amejiinvolve na mtu mwingine, sijui ni nani huko mbali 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 mbali, though it's not acceptable, but mzae wangu, my friend, hapa hakuna story ya kuongelewa hapa mazee, hapa ai, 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 hapa nakusikiza nini?
But unafaa at least unisikize for once, Mike.
Hiyo mi kwanza mi haiwezi niingia. So
Ukikosea mtu unaweza taka kusamehewa.
naweza taka, but mi mazee bado yada, maybe I just need time.
So una decide aje? Sababu mimi nilikuwa nataka.
Hii story haiwezi endelea. Wewe kitu ya kwanza hapa ni time unaniwestia. Hapa ni time unaniwestia. Na hizi story kwanza mi usiniite kwanza kwa hizi story.
Mike, nitaisha jina niko na okay, hadi unajua niko na ball. Nitalea mtoi kama uko eh?
Ball? Ball ndo kusema nini?
Ati ball ndo kusema nini? Una expect nitaleaje huyu mtoi kama uko na ni wako?
Ball ni ya huyu.
Unasikia?
Ni yake.
Ati ball ni yangu na huyu mtu analala na mzae wangu.
Hatujai ati fika hiyo extent ya kulala na baba yako.
So ebu bro niambie vile nita take hiyo situation. How do I take that situation?
Utajuaje hiyo ball ni ya huyu?
Eh? Ebu niambie hiyo ball nitajuaje ni ball yangu?
Hatuja si, hata kama sijailala na babako, Mike.
No, iwezi happen mtu mna text, sijui hiyo text zilikuwa zinasema nini?
Haiwezi kosa.
Ah, iwezi, my friend, iwezi kuwa the first time.
Hata kama tulikuwa tunachat, haikuwa imefika hii extent.
Hapana. Hiyo kwanza mimi hata sijui.
Haikuwa imefika extent ya kulala na baba yako.
Hiyo kwanza story kwanza mimi. Hapo kwanza ndo unanichanganya zaidi. Juu sijui proof tutaprove aje.
Like si mimi ndo nakwambia.
And how am I going to live with that nikijua huyu dem amejiinvolve na huyu jamaa na huyu jamaa na mzae wangu? Eh? Huyu mtu huyu hata akikuja nikimshika hivi, how do I feel? How am I going to raise that child?
But the baby is yours. Mtoto wako innocent.
How sure am I? Mtu anajiinvolve na mzae wangu?
Si mimi ndo nakwambia hatujai ati fika hii extent ya kulala na baba yako.
No.
Atajua aje?
Nitajua aje? Hiyo ndio question.
Atajua aje hujalala na baba yake?
Si mimi ndo nakwambia.
Na message ni hizo, nimekupata huko the first time, the second time.
Unajua hiyo ni wewe unasema. Eh.
How about hizo times zingine zenye sikuwa narudingi every now and then?
But ukweli as in mi sija, as in hatukufika hii extent ya kulala na baba yako.
Bro, unajua kuna mimba kitambo. Before tupate hiyo makosa.
No, mi kwanza sioni anani surprise. Anani surprise.
Ama unamsingizia huyu sasa. Juu sasa unaona anakwenda kukuacha.
Like hapana, nilikuwa
Na hizo hivyo ndo wanafanyanga at the end of the day. When things don't go right, wanakuja wanatafuta tu mtu mwenye hata sway na hiyo story for cover up.
unaona nilikuwa kutoka, but umekuwa ukinipusha we nikijaribu kukwambia hii story. Umekuwa ukinipusha we nikijaribu kukwambia hii story.
Na mimi nitatrust aje hiyo story? Hebu niambie. What are we going to do ndio ni trust hiyo story?
Umekuwa ukinipush hadi sijapata time ya kukwambia.
No. Sasa hii story me I add up. I just need to put my things straight. I just need to have my head cleared up. Bro, kwanza story katia tu hapa. Sioni kaa tunaweza discuss this story. This just needs time.
Si nimekuambia tu pole.
Sasa wewe umeamua tu kucheza mimba si yake, unampea mimba yenye ni ya budake.
Ni yake, si ya baba yake. Eh.
Uko sure? Uko sure tu kabisa ni yake?
Niko sure ni yake, as in haikufika hiyo extent ya kulala na baba yake.
Unajua hata ukisema hukulala na babake lakini hakuna mwenye atakuamini. Okay, wewe unaweza sema ukweli lakini sasa sisi hapa hata yeye pia ukimwambia hivyo hatakuamini vile. Unaona? Lakini ni sawa kama hukulala na babake ni sawa, lakini kama mimba ni ya huyu jamaa then you have to go for DNA muone kama ni true mimba si yake, mimba ni yake ama si yake.
Okay, ni sawa. Though mi najua ball ni yake, hatujai atifika hiyo extent ya kulala na babake, that is.
Then nini uko unafanya kwa babake? Ama ndio uko kwa process?
Tulikuwa tu tunaongea, but okay, like siwezi kataa we had an affair, but hatujai lala na yeye. But Mike ndo alinipush kukuwa na affair na baba yake, yeah.
Na mzae.
Sawa basi. Sasa wewe tampigie tu Mike simu muongee, kama mkae chini.
Ameni block, siwezi ongea na yeye.
Sasa unajua shida iko wapi? Shida iko hapa. Huwezi face wazazi wake juu ushakosa kule. Na pia wazazi wako pia hata huwezi wa involve kwa hii issue juu wazazi wako pia wakijua hii issue sijui watakuchukuliaje. Juu ni ukweli umekuwa na affair na baba boyfriend wako. Wazazi wako wakijua itakuwa shida ingine. So it's better sasa wewe mwenyewe na Mike mjue vile mtasolve. In case mtoto ni wake ajue atashughulikia. In case mzee ndo mwenye mtoto, mzee najua atashughulikia kama mtoto ni wake. So wewe ndo mwenyewe ndo unajua baba mtoto.
But mtu si wa mzae.
Okay. Mike ni kama saizi vitu zimejaa kwa kichwa. So we just mwacha cool down, then tafuta simu nyingine muongeleshe nayo ama uende kwake.
Sahii unajua alikuwa anaishi na mzae na sahii hayuko. Sijui hata anaishi wapi.
Alikuwa anaishi na mzae after si mmesema mlikuwa na two bedroom?
Nilikuwa naishi peke yangu but some most of the time hiyo saa
Wewe?
Yeye alikuwa anaishi tu kwa mzae anampikia juu sometimes madhe, most of the time madhe hakuangi.
You mean alikuwa anaishi kwa mzae na ile nyumba mlikuwa mnasema two bedroom nayo?
Hiyo mimi ndo nilikuwa naishi huko.
Oh, so yeye ndiye alikuwa amerentisha hiyo nyumba.
Eh.
Oh, nimekuelewa sasa. Lakini yeye akona kila kitu anafanya kwa mzae.
Yeye anapikia mzae wanakula huko but sometimes pia alikuwa anakuja kwangu.
Oh.
Eh.
Sasa mtu akufanyia hizo vitu zote alafu sasa mtende hivi mbona sasa?
But Raf, as in, mimi na trust kwa like ule mtu wako hapo for you. Juu like Mike yeye hata ni vigumu sana mkae mdiscuss kitu yenye mnataka kufanya. Unaona yeye after all amekulipia rent na amekufanyia shopping ya hiyo mwezi mzima. Yes, sasa ni hivyo. Hananga time kabisa.
Okay.
Eh.
So nyinyi mnataka tu time hiyo attention ya mwanaume. Hata mkilala njaa we bora tu attention.
Mi niko tu sawa like pesa hizo hiyo maisha ati ya juujuu si kila kitu kwangu, si kila kitu. Eh. Like mtu ako na stress, kuna kitu nataka kushare lakini hayuko hapo.
Okay.
Eh.
Fine. So sawa tu mimi nitakuacha huru. Utaenda tu mshughulike na Mike. Mimi okay, haina mambo. Guys, thank you so much for your time. Mmesikia vile amesema mimba si ya mzee, mimba ni ya boyfriend wake, but tutachunguza DNA ifanywe pia wao. And thank you so much. Subscribe, like, share, road to 30,000 subscribers.